Musalia Mudavadi took his presidential campaigns to Teso region, where he assured Kenyans that he will work with other presidential aspirants whom they share the same vision for the sake of unity in the country. He took a stab at those who have labeled him a State House project, saying he has a clear vision and agenda for the country and will not be tempted to answer them back.
Na hata wakiniita majina, kwani nitashindwa kunywa maji? Nitashindwa kunywa maji? Nitakunywa tu. Kwa hivyo porojo kwa siasa, yani propaganda, kuna wale wanaunda propaganda.
Mudavadi said his best place to lead the country, based on his vast experience in government and boasts of holding several key portfolios, including that of the vice president.
Wale ambao walikuwa wanasema Mudavadi ni muoga, ataweka reverse gear. Nataka wajue gari yangu gear ya reverse imevunjika, hakuna. Sasa ni mbele.
And Vice President Kalonzo Musyoka now appears to be defending the over 80 members of parliament who want to petition the president to abolish the degree requirement rule for those seeking political office in the country. Musyoka says the rule should only apply for those seeking to run as president and vice president.
Mwenye degree awe na yule mgombeaji wa kiti cha president na deputy president. Hatukusema kwamba mjumbe wa bunge ama senator awe na cheti cha degree. Tuliwacha hiyo makusudi kabisa, hiyo iliwachwa. Kwa hivyo kujaribu at this hour kuregesha maneno hayo haiwezekani.
And in Kericho County, Belgut Member of Parliament Charles Keter and his Cherangani counterpart Joshua Kutuny have accused Lugari Member of Parliament Cyrus Jirongo of being used by forces outside the URP party to destabilize the Ruto-led party. The two MPs questioned Jirongo's style of politics, saying he was only interested in URP, thinking William Ruto will be tried at the ICC soon.
Nimeona Mheshimiwa Cyrus Jirongo akitusi Mheshimiwa Ruto, akisema Mheshimiwa Ruto hawezi kusimama. Nataka kumwelezea Mheshimiwa Jirongo, Mheshimiwa Ruto ako kwa ballot box.
Kesi imepelekwa mwezi wa tatu, na ikifika mwezi wa tatu kupakua tu makaratasi na kuangalia makaratasi na kudurusu, ambao Waswahili husema, itachukua miezi ingine 4. Hiyo ni kesi inaanza mwezi wa saba. Ikifika mwezi wa saba tena tunaanza kusema wako wapi wale washahidi, watoke wasimame mbele ya jukwaa. Inachukua miezi ingine tena kubembelezana na ICC. Hiyo ni mwaka ujao 2014. Sasa wamejua kwamba kesi haianzi, hao watu wako kwa debe. Ndio unaona sasa Jirongo ameanza kubabaika.
The leaders say ICC cases should not be used to block presidential ambitions of William Ruto and Uhuru Kenyatta. Aaron Ochieng, KTN Live at 1.